Sasa habari hii nataka uifahamu kwamba ukubwa wa maarifa alionayo mtu ndio ukubwa wa utawala wa Mungu juu ya maisha ya Mungu. Ukubwa wa maarifa ama elimu alionayo mtu ndio ukubwa huo huo wa utawala wa Mungu juu ya maisha ya mtu. Mwanadamu anatamani kwa kadri ukubwa wa jina la Mungu wake ulivyo, ndivyo hivyo hivyo ukubwa ule wa Mungu uonekane kwenye maisha yake. Ni kweli wote tunatamani hivyo, lakini liweke ili kwenye fahamu zako kwamba ukubwa wa Mungu kwenye maisha yako unategemea sana ukubwa wa upeo ulionao kuhusu Mungu kwenye maisha yako. Mungu atajitokeza kwako akatawala maisha yako kulingana na ukubwa wa wewe ulionao wa kumjua Mungu, kwa maana amesema watu wamjuao Mungu watatenda, watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Kwa hiyo kiwango kipi cha ukubwa unatamani kuona kinatokea kwenye maisha yako? Ukubwa wa uponyaji, ukubwa wa ushindi, ukubwa wa mafanikio, ukubwa wa ustawi, ukubwa wa jina lako we mwenyewe, ukubwa wa heshima yako we mwenyewe, ukubwa wa umuhimu wako we mwenyewe, ukubwa wa baraka zako we mwenyewe, ukubwa wa upekee wako we mwenyewe. Utategemea sana ukubwa wa maarifa ulionayo kuhusu Mungu. Ninatoa tafsiri juu ya akili, maarifa na hekima. Akili ni nini basi? Akili ni ufahamu apatao mtu baada ya kujifunza, iwe kwa njia ya kusoma ama kusikiliza. Kwa hiyo akili ni ufahamu. Ukisikia wanasema mtu huyu ana akili, maana yake mtu huyu ana ufahamu. Wazungu wanasema mind is comprehension. Na akili ama ufahamu unapatikana kwa nini jamani? Kwa kujifunza, iwe kwa kusoma ama kusikiliza. Maarifa ni nini basi? Maarifa ni ujuzi au patao mtu umpao kupata ufumbuzi wa jambo fulani ama tatizo fulani. Maarifa ni ujuzi aupatao mtu, ujuzi alionao mtu. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye maarifa ana ujuzi, wanaita skills. Kuna tofauti kati ya muunda chombo na mtumiaji wa chombo. Muunda chombo alipata ufahamu afanye aunde chombo gani, kisha katika kukiumba akajikuta amekitengeneza, kwa sababu maarifa lazima yakupe kubuni. Akili haikupi kubuni, akili inakupa kutambua. Aha, hili ni gari, hii ni meli, hii ni nyumba, hili kanisa. Umetokea tu hapo mara wala hujawahi kupita hii njia. Ukilitazama hili jengo, kitu cha kwanza utasema ah, hili kanisa. Tutakushangaa kama utasema huu ni msikiti. Mwangalie jirani yako, mwambie mara moja umefika hapa ukasema huu ni msikiti, tunajua huu umechanganyikiwa. Pap, unatembea hivi ukapishana na mtu usiku gizani, akili lazima ikwambie umepishana na mbwa au umepishana na binadamu mwenzio. Je, haya ni maarifa au akili? Hii ni akili. Akili inakupa kutambua. Inapofika swala unataka kubuni, kuumba, ni kazi ya nini? Maarifa. Hapa ndipo ulipo ujuzi. Sasa hekima ni nini? Hekima ni uwezo sahihi wa kuwasilisha ama kutenda jambo la kiufahamu ama la kiujuzi fulani. Ndipo anasema ameongea kwa hekima, ametenda kwa hekima.